Mtazamaji wa Taifa News, tumepita kwenye maeneo mbalimbali ya manispaa ya Bukoba kwa mama ntilie na wafanyabiashara mbalimbali, tukihitaji kufahamu kuelekea sikukuu ya Christmas hali ikoje ya biashara kwa upande wa uuzaji wa chakula, lakini pia kwa upande wa uuzaji wa nafaka. Hapa niko na Mama Fatma.
Mama Fatma.
Mama Fatma, tuambie hali ya mzunguko wa chakula sasa hivi, watu wanakula chakula? Unajua kuna wengi wamerejea nyumbani kwa sasa.
Watu hawali.
Kwa nini?
Wanakula lakini hawali. Watu wengine wako kwenye changamoto ya kuuza nyanya, wa kuuza bidhaa, uoni mtu labda usambaze, na ukisambaza utaenda kule unavimwaga. Zamani kwa napika kilo 12, kilo 14, kilo 15, sasa hivi napika kilo ngapi? Kilo 5.
Unafikiri shida ni nini? Ni hela au ni
Hela, vitu vimepanda na hela hamna, watu hawana hela.
Kwa hiyo na maana wamebadilisha mfumo wa kula kwamba wali sasa hivi, kwa sababu nyie tunajua mnapika chakula kilicho tayari. Sasa je, wameacha kula au imekuwaje? Kwa sababu tungetarajia labda wasinunue bidhaa kule, lakini kwenu waendelee kula.
Hawana hela. Anakuambia hali ngumu, hawana hela, mtu anashindia chai na andazi.
Kuna chochote mnashauri?
Serikali hasa serikali tuangalie, ndio tutalipa leseni, tutalipa na kila kitu.
Hali ni ngumu.
Uanze majina.
Majina ya nini? Nimeshakwambia hali ni ngumu. Hali ni mbaya.
Ugumu wake ukoje?
Hamna hela. Yaani siku za sikukuu miaka iliyopita hali ilikuwa nzuri sana. Kwanza tarehe 22, 23 tunauza, hela sio ya kawaida, lakini sasa hivi hali ni ngumu. Watu hawanunui.
Shida ni nini? Ni kwamba hela hamna au wameamua kugairi? Sasa
Uchumi umeyumba. Tunapika kilo ngapi?
Zamani mlikuwa mnapika kilo ngapi kwenye siku kama hizi, lakini sasa hivi mnapika kilo ngapi?
Kilo 7 ya sukari. Sasa hivi unauza 3 na yenyewe chai unashinda nayo.